Leo hii kumekuwa na mkutano hapa ya jamii ya Ogiek ambapo maslahi yao haijaangaziwa vizuri na serikali. Ni kwamba watu hawa wanaishi ndani ya forest ambayo ni their ancestral land. Walijipata huko kwa sababu wakati wa koloni waliingia Afrika ni kwamba hawa walisukuma kwa forest, na hiyo forest ni mahali yao ambapo ni nyumbani, that's the home they know. Ni kwamba tumeomba ya kwamba serikali inatakana iwapatie gazettement, wapewe mahali pao pa kuishi so that waweze kufanya maendeleo. Leo hii ni kwamba serikali inaendelea kuwapeleka hivi hivi, they don't want to be very much straight. Tunaomba ya kwamba serikali iweze kuwapatia makazi yao, waweze kukaa kama wananchi wote wa Kenya, kwa sababu it's their own constitutional right. Ukiangalia eneo bunge la Mlima Elgon ni mahali ambapo watu wamehangaika sana. 2007 watu waliweza kupigana kwa sababu ya mambo ya land. Sasa hivi ukiangalia mjumbe wa Mount Elgon ambaye tuko naye ni kwamba ni mtu ambaye amechukua sides, ameweza kugawa maeneo eneo bunge la Mlima Elgon. Kuna maeneo ambayo hayafanyii maendeleo, kuna watu ambao hawataki waweze kuishi huko, na iweze kupatia hawa watu haki yao, waweze kupewa mashamba, waweze kukaa kama watu wote katika hii nchi ya Kenya. Ni kwamba tunasema ya kwamba kila kitu imewekwa kwa siasa. Ugawaji wa mashamba wanaangalia wanaegemea kwa upande wa siasa. Ni kwamba tuweze kuweka siasa kando, tuangalie maslahi ya mwananchi. Yule mwananchi wa kawaida, yeye hajui mambo ya siasa, yeye hajui maneno ya 2027. Lakini wakati ambapo tuna kila kitu ambayo tunaangalia kwa mambo ya siasa, tunataka kupatia watu mashamba, tunaangalia siasa. Hata Mount Elgon by the way, kuchagua chief, usipoenda using tune ya mjumbe hauwezi pewa barua. So tunataka tuombe ya kwamba serikali tafadhali tusiweke siasa kwa maendeleo. Mambo ya barabara, mambo ya mashule, mambo ya nini, tufanyie wananchi kazi. Lakini tukiweka kila kitu ya kwamba nani alinipigia kura, like for example hawa watu wanakuwa punished kwa sababu yule mjumbe ambaye yuko sasa, hawa watu hawakumpigia kura 2022, and that is why they are going through all this. So we should not attach everything to politics.
Tumekuwa leo Bungoma, tumekuja kuhamasishwa na kuhamasishana mambo ya kuandikisha shamba ya jamii. Tumefundishwa, tumeambiwa vile shamba ya jamii inakuwa registered na officers kutoka Nairobi. Maofficers wote hawakukuwako. Watu ya KWS walikuja, lakini wakaenda mapema na ya forest. Sasa wamepanga kusema tutakuja tena kufanya mkutano ya pili ili tuhamasishwe vizuri. Mambo ya na tunaomba serikali kuu na serikali ya kaunti ifanye mambo ya registration ya community land. Kule Chepkitale imekuwa shamba ya jadi. Sisi wengine tulizaliwa huku, tumeishi huko miaka na miaka, mababu zetu walikuwa huko, na kwa hivyo lazima hiyo shamba ikuwe registered na tuchunge. Sisi ni watu tunapenda kuhifadhi msitu, tunapenda kulinda wanyama, tunachunga wanyama ya msituni na miti ya kiasili hatukati. Ukiangusha miti ya kiasili ni laana, na lazima hata ung'oe nyasi uweke juu yake kama umeangusha. Kwa hiyo sisi ni walinda miti na wanyama. Tunaomba mambo ya siasa isiingilie kwa kuandikisha shamba ya jamii. Hiyo itaharibu amani. Sisi ni watu tunapenda amani. Ya mambo ya siasa tuweke kando. Ilikuwa shamba ya jamii. Ilikuwa shamba trust land. Wazungu waliweka hiyo shamba ikakuwa trust land. Trust land ilikuwa ni shamba inachukuliwa, taken care by the county, the government by then, local government. Sasa walikuwa wanachunga, baadaye sijui makosa gani ikatokea, wakakuja kuweka ikawa game reserve. Lakini sisi jamii tukasema hapana, hii ni shamba yetu, tukaenda kotini, tumefanya kesi miaka na karibu mwaka 10 na 20 na tukafaulu, hiyo shamba ikarudi kwetu. Ile katiba ya Kenya 2010 section 63 2D inasema mashamba ile ilikuwa trust land ikuwe community land, ikuwe registered under community land. Kwa hivyo sisi naye nataka ingiza shamba yetu kutoka kwa trust land ya zamani iende kwa community land. Na hiyo community land ni shamba ambayo inakuwa owned na watu wote, si shamba ya mtu mmoja ile mtu anaweza toa pesa na ama auze, ni shamba ya watu yote. Kwa hivyo tunaomba serikali ifanye haki, ituandikishie hiyo shamba.
He's supposed to be there.
Wale ara mebur kule.
Ingia tu. Mama, ingia tu.
Unaweza ingia hapo.
Mitu kakobeny kine tuguk che tuguk chu kemitae kerube ku chemi sheria. Korono.
Komwa ne mrondo. Brifanana baba.
Kale yo mami biikab KWS ako forest
Mangen.
Matanga ndeng'alal matanga bwanda kole asome inde nyakita.
Kanyba. Anyaba.
Bondet ni nyeo sana mache.
Josephat, unaoperate kutoka Bungoma? Ofisi yenu naona iko hapa.
Incoming MP.
Kamwong ne kapun. Yes. Majani statement.
Oh, okay.
Ndio moja mara.